Yesu jasiriamali. Sasa ile mashine yetu ya mayai 2112, huu ndo mwanzo wake, na vile vile tutaenda kuiona kwa yote kwa ujumla tangu tulivyoanza kuijenga mpaka imekamilika. Na hii mashine imeelekea kule Unguja, wengine wamependa kuzoea kupaita Zanzibar. Kwa hiyo hizi ni hatua za awali. Kuna ile video ya awali ambayo tuliposti tulivyoanza kufanya kazi. Hizo zilizopita ni tray za kuwekea mayai, hizo ni nguzo za pembeni hapo. Kwa hiyo hizi stage kwa mtu ambaye anapenda kujifunza vile vile anaweza akatengeneza, lakini ukiona umeshindwa na unataka kitu kizuri, karibu kwetu, sisi tunakutengenezea kitu kizuri na utafurahi kwelikweli, yani kupata bidhaa ambayo iliyo bora zaidi, ambayo unaweza ukafanya kazi na ukafurahi. Stage zimepita tayari karibia tatu, na kuja stage nyingine hiyo kwa ajili ya kuyapanga sasa tuone sasa umbo halisi la mashine. Kwa hiyo kila stage ina, tuseme, ina mfumo wake, umeona? Kwa hiyo stage ilikuwa ya awali ya maandalizi ya kukatakata. Sasa hivi tumekuja tayari stage ya kwanza kuona umbo halisi la mashine yetu. Kwa baada ya hapo naona tunazidi kuiona jinsi gani mashine yetu inavyoenda kukamilika. Na hapo ni tayari tunajaribu kutafuta engo. Mashine ili mashine ifanye vizuri, ina vitu vingi. Unatakiwa uzingatie engo, unatakiwa uzingatie bodi yako kwa ujumla. Kwa hiyo ina process nyingi za kutosha, unaona. Kwa hapo tunaandaa jinsi gani engo zetu zitakavyokuwa zimekaa ndani ya mashine. Mashine inatakiwa at least ukinyima sana basi ni nyuzi 40 au 35, lakini nyuzi inayotakiwa kabisa ni 45 katika turning ya mbele na nyuma. Unaona kama hapo tunaitesti kuangalia nyuzi halisi kabisa, yani ni nyuzi 45. Kwa nini nyuzi 45? Yai linatakiwa ligeuke nyuzi 90. Unaona? Kwa hiyo inatakiwa ligeuke mbele na nyuma, nageuka 45 mbele, 45 nyuma. Unaona? Kwa hapo tulikuwa tuna test jinsi gani ya kuweka limit switch ili mashine inapogeuka inafika sehemu ya stop itasimama. Ya sehemu ya kusimama inasimama, sawa? Sawa. Kwa hiyo tunazidi kuangalia jinsi gani ya uundaji wa incubator machine. Aha. Hapo sasa tumeshamaliza kuichomelea na sasa tumeipiga rangi. Skeleton yetu tumeipiga rangi na tunaanza kuivisha hivi punde. Unaona? Kwa tukimaliza kuivisha tutaendelea na process nyingine. Karibu endelea kuangalia. Unaweza hata mwenyewe pia kwa mtu yoyote yule kama anataka kujifunza anaweza kujifunza kupitia video zetu hizi. Sio wote watakuwa wanakupostia video kuangalia jinsi gani utayarishaji kila hadi mwisho yani. Tunajaribu kila mmoja aweze kujifunza. Unaona kama hapo tumeshaanza kuifunga bodi yetu. Baada sasa hapo tumeanza na base ya chini. Kwa hata na ufungaji wa mashine unatakiwa uangalie ni jinsi gani, sehemu gani ya kutaka kuanza kuifunga. Unaona? Aha, sasa hapo tayari tumefunga bodi ya chini. Aha. Baada ya hapo tutaenda session nyingine, tutaenda sehemu nyingine jinsi gani ya kuifunga. Kwa asilimia fulani tayari bodi inaelekea kukamilika, sababu tunaifunga kila upande. Unaona? Baada ya hapo tutakuja tutapiga rangi bodi yetu. Unaona? Baada ya kupiga rangi bodi yetu, sasa tutaifanyia wiring. Kwa hiyo kwa mjasiriamali yoyote yule, wewe unapohitaji mashine kutoka kwetu, unatakiwa utoe oda, na tunatengeneza mashine kutokana na mahitaji ya mtu. Hii ni mashine ya mayai 2112 na vile vile ina space ya hatching ya mayai 800. Sawa.
Tunazidi kuendelea, sawa? Okay. Sasa hapo tumeshaipiga rangi mashine yetu na tumeshaanza kufanyia wiring ndani, na baada ya hapo mashine itakuwa imekamilika na itafanyiwa testing at least masaa 24 itakuwa kwenye testing. Baada ya testing mashine tutairuhusu iende kwa mteja wetu kule Unguja. Mteja wetu wa Unguja anaitwa Said. Kwa hiyo na hata mrejesho wa kazi itakayokuwa inafanyika kule Unguja tutawaletea. Sasa mashine imeshakamilika na muda sio mrefu itaondoka. Ni mayai 2112, sawa, inaelekea Unguja, Zanzibar. Tumefurahi na tunawapenda wajasiriamali wote, na ndio maana tunaweka hizi video. Kama unaweza kutengeneza, tengeneza. Ukiona umeshindwa, karibu, tutakutengenezea vizuri kabisa yani, na utafurahi na utafanya kazi kwa 100% kazi zako zote za utotoleshaji. Kwa tunajaribu kuwaonyesha pande zote mashine jinsi ilivyo, ina sehemu ya air ventilation na sehemu ya kuingiza hewa safi ndani, naona eh. Kwa hiyo nadhani ni mwanzo mpaka sasa hivi imekamilika, unaiona. Na tuna kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la Wilson Godwin Wilson kwenye Facebook, na vile vile Instagram Wilson Godwin Wilson, na YouTube ni Wilson Incubator Solar. Kwa hiyo mashine hapo tumeshapakia kwenye toyo, inaelekea bandarini, sawa. Kwa hiyo tutaenda kule Zanzibar na tutawaonyesha hii ikiwa imeshafika Zanzibar. Huu ndo mwanzo na jinsi tuliweza kutengeneza mashine yetu na hadi imekamilika. Kwa hiyo mashine sasa inaondoka kuelekea kule Zanzibar. Karibuni sana. Kwa yoyote ambaye anaona kwamba anahitaji mashine iliyo bora na anahitaji kitu ambacho hata kikileta tatizo huko mbeleni baada ya miaka kadhaa kinatengenezeka bila shida yoyote. Unaona eh? Kwa hiyo karibuni, tupo Dar es Salaam, Ubungo Riverside. Hatuko mbali sana barabarani, kama mita 50 tu kutoka barabarani. Kwa hiyo tunawakaribisha sana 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 kwa Wilson Company kwa bidhaa zilizo bora kabisa. Yani tuna incubator machine, vile vile tuna solar system za aina zote, backup na vitu vyake vingi tu yani. Kwa hiyo karibuni kwa bidhaa zilizo bora kabisa. Ukitaka kufanya utotoleshaji, karibu kwa Wilson Company.